الحمد لله، الحمد لله العظيم الخبير المتعالي، الحمد لله الذي لا تعجبه ظلمات الليالي، الحمد لله الذي أرسل جبال العوالي. سبحانه وتعالى يغفر الذنوب ولا يبالي. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقدوتنا ومولانا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب وعجم، أبر في قول لا منه ولا نعم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم، فاق النبيين في خلق وفي خلق. أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فاجز عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. أحبابنا الكرام، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa fursa nyingine kama hii, hatuna budi kuzitambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, ihsani yake na mapenzi yake kwetu sisi. Ni lazima tutambue na neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, na mara kwa mara tutarudia kwa kusema katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia hakuna mfano wake, ni neema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku Uislamu. Hiyo ndio katika neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, kwa sababu lao ungekuwa wewe si Muislamu na Allah subhanahu wa ta'ala ajua zaidi, basi sote twajua mwisho wako. Lao ungekufa ukiwa huu katika hali ya Uislamu, sote twajua ungeishia wapi. Lakini kutokamana na fadhila na utukufu na mapenzi na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia kwamba sisi tumekuwa ni Waislamu na wengi wetu tumelelewa katika mazingira ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala pia akajalia miongoni mwetu pia kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akapatia hidayah na akajalia kuwa ni Waislamu katikati ya maisha yao. Kwa sababu hata tukiangalia kama Sayyidina Umar, yani masahaba wengi waliofanya juhudi nyingi katika dini ni watu ambao kwamba waliupata Uislamu katikati ya maisha yao. Kwa hivyo hii ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa hivyo sisi ni kuleta shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale zile amali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia na kuachana na zile amali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haziridhii. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye neema, kumi la kwanza, kumi la rehma limeshakwisha. Tuko katika kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira. Na haimaanishi kwamba kumi la rehma likishapita Allah subhanahu wa ta'ala harehemu watu katika kumi la pili, la. Yani kuashiria kwamba katika kumi la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala rehma yake ilikuwa juu sana kuliko mambo mengine, na katika kumi la pili Allah subhanahu wa ta'ala sasa ameweka maghfira yake yako juu kwa hali ya juu kuliko mambo mengine. Na haimaanishi kwamba ikiwa si Ramadhani kwamba rehma Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira yake hako juu, la, bali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani neema ambayo kwamba Allah anatupatia kwamba rehma yake iko juu na maghfira yake iko juu. Kisha alafu kumi la mwisho ni itkum minan nar, wale watu ambao kwamba wataachishwa huru na moto wa jahannam. Kwa hiyo tuko katika kumi la maghfira, tunatakiwa tufanye nini ndugu zangu? Tujulizeni masuala ya Ramadhani inatupatia mgongo. Vipi tunafaidika na Ramadhani? Siku zinapita, je, tunaona siku zikipita ni kama siku za kawaida au kuna mabadiliko katika maisha yetu? Kwa sababu Katika khutba iliyopita, lengo la Ramadhani ilikuwa ni kutufanya sisi tuwe ni wacha Mungu, yani maisha yetu yabadilike, yawe ni maisha ambayo kwamba yanamlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi kujiuliza tu katika kumi la pili, kumi la kwanza lilikunufaisha vipi? Je, katika kumi la kwanza katika zile amali ambazo kwamba ulikuwa umeazimia kuacha uliwacha? Tukasema hapa kwamba yani Ramadhani kila mtu ni lazima awe na maazimio yake. Kama lao ataacha machafu, ataacha kusengenya, ataacha kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana. Lao kama alikuwa mtu haleti Qur'ani, ataanza kusoma Qur'ani. Lao kama alikuwa mtu haleti dhikri, ataanza kufanya dhikri. Lao kama mtu alikuwa ni mraibu, ataacha uraibu wake. Kwa sababu billahi tawfiq, watu wengi ambao wanaacha uraibu, utamsikia mtu aliacha uraibu wakati wa Ramadhani, kutokana na neema ya Ramadhani. Watu walioacha kula miraa waliacha kula miraa wakati gani? Wa Ramadhani. Watu walioacha kuvuta sigara waliacha kuvuta sigara wakati gani? Ni wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo tujulizeni nafsi zetu, bali insana ala nafsihi basira, tujulizeni nafsi zetu Ramadhani mpaka sasa imetufikisha pahali gani? Angalia moja katika lengo ya Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake ameumba malaika ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia malaika akili basi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Kisha alafu binadamu akampatia akili na shahwa, kisha alafu mnyama akampatia shahwa, hakumpatia akili. Ndio utaona wanyama watafanya vituko vao mbele na hawajali, lakini angalia malaika akapatiwa akili 24/7 katika dhikrullah. Sasa tuangalieni katika malengo ya saumu ni nini? Kwa sababu saumu si ati tutafunga kula na kunywa, la, ni kufunga na yale mambo mengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema, akitoa mfano akisema, jambo la kwanza al-Kaaba, mu'min huwa ni bora kuliko al-Kaaba. Kisha alafu kuna daraja utafikia utakuwa wewe ni bora kuliko malaika. Kwa nini? Kwa sababu wewe una shahwa na una akili. Malaika na akili na amepatiwa amri hamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapofunga mambo yote mabaya na ukawa mwema, utakuwa ni bora kuliko malaika. Ndipo malaika tunaona yani 24/7 katika amali. Sasa wewe pia ukishika zile tabia, wewe utakuwa ni bora kuliko malaika. Kwa hivyo ndugu zanguni, bado tuko katika, kama ulipitikiwa katika kumi la kwanza, bado kuna fursa nyingine katika kumi la pili. Madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia uhai, na madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia afya, na madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha kuwa umekuwa miongoni mwa watu ambao kwamba amewachagua kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la pili, basi wewe ni lazima ujue fursa kama hii ni fursa ambayo watu wengi wameikosa. Ni lazima yani tuone kwamba Allah amekupatia second chance. Kwa hivyo ni lazima tutie maazimio ya kuleta amali. Kama ulikuwa huleti amali, tia nia kwa sasa na uombe Allah akupatie taufiki ya kufanya amali. Katika khutba leo tutazungumzia katika aya ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozitaja, aya za saum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kwingine anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema hudan linnas katika mwezi wa Ramadhani? Kisha alafu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara anasema hudan lilmuttaqin? Yani kwamba Qur'ani katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'ani ni mwongozo kwa watu ambao kwamba wanafanya tayari, watu ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha alafu ilipokuja katika Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, akajumlisha watu wote. Sababu gani iko? Tuangalieni sisi wenyewe katika miezi ambayo kwamba si miezi ya Ramadhani, namna watu wanavyosoma Qur'ani.
Yaani imekuwa ni masikitiko makubwa sana. Qur'ani huwa zafutwa vumbi, kumaanisha huwa zakaa muda kwa muda, mtu mpaka awahi alfajiri, tena awe hana usingizi, baada ya swala atatoa Qur'ani atasoma. Lakini angalieni Ramadhani, utukufu wa Ramadhani, hata yule mtu ambaye kwamba hajui Qur'ani siku hiyo atashika Qur'ani atafungua. Atafungua Bakara, hajui kusoma, labda soma qul huwallahu, lakini kwamba moyo wake umeingia ile taadhim na utukufu wa Ramadhani mpaka ukamfanya ashike mswahafu naye asome. Na tumeona watu wengi, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha utukufu wa Ramadhani, akasema kwamba Qur'ani ni uongofu kwa watu wote, yani kwa Waislamu na waumini, kando na miezi mingine ambao huwa ni wale wanaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hudumu katika kuisoma Qur'ani. Sasa sisi tujiulizeni ndugu zangu, ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Qur'ani tumeipatia kipaumbele kiasi gani? Je, tumekuwa toka Ramadhani ianze tuisoma Qur'ani inavyostahili kusoma? Je, toka Ramadhani ianze tumekuwa tukisoma kwa kiasi au kiwango cha sawa kila siku, kila siku tunasoma juzu moja? Kwa sababu huu ndio mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha Qur'ani ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sisi tumepatia nafasi gani Qur'ani ndugu zanguni? Au hatujajua bado umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu? Na kama hatujajua umuhimu na uzito wa Qur'ani, turudini nyuma tuangalie wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilikuwa na uzito gani? Qur'ani wacha kuwa na uzito kwa Waislamu, ilikuwa na uzito gani kwa watu ambao kwamba walikuwa si Waislamu, Makuraish? Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipokea wahi na akisoma akielezea masahaba zake, wale Makuraish wale ambao kwamba walikuwa wakimtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuita ni mwendazimu, ilikuwa wale wale wakijificha usiku wakienda wakisimama katika ukuta wakisikiza Qur'ani. Kwa sababu ilikuwa ni moja katika miujiza, ilikuwa lugha yake ni lugha tamu sana, lugha yenye kuathiri moyo. Ndio yule bwana mmoja alikuwa akilia na alikuwa hajui Kiarabu, auliza Sheikh, mbona alia? Akasema Qur'ani yasoma na wale wanaofahamu maana yake wanalia, kwa nini mimi nisilie? Wewe yule mtu anayefahamu maana yake yualia, wewe ambao hufahamu kwa nini usilie? Kwa hivyo Qur'ani tuangalieni utamu wake ndugu zangu. Ndio maana utaona katika swala imamu ataswalisha vizuri, lakini watu watalia, watu wengi kunyuma watalia. Kwa nini? Qur'ani inaathiri moyo, uwe wajua maana uwe hujui maana. Ndiyo yule mtoto alipokwenda kumfuata babake na kumuuliza, wewe babangu, wewe mashaallah nakuona Kiarabu wakijua, na unaposoma Qur'ani usoma Qur'ani ila hali ya kweli Qur'ani waielewa. Mimi sijui Kiarabu na wala Qur'ani sielewi. Na tuangalie muamala uliokuwa zamani baina ya mtoto na mzazi. Mtoto ndo anamuuliza mzazi wake swali kama hili, swali la dini. Leo wangapi wetu tumekaa leo wangapi kati yetu tukaa na wazazi wetu ili kuuliza masala ya dini, ili kupata hikma, ili kuhusiwa katika mambo ya dini? Ni nadra sana. Sasa yule baba naye akamwambia, kulikuwa kuna kikapu karibu yao, akamwambia lete kile kikapu ambacho kwamba kilikuwa kina makaa. Akatoa yale makaa akamwambia nenda katika mto uteke maji uniletee. Na angalieni vijana wa zamani walipokuwa, walikuwa hawana kaida ya kuuliza wazazi wao kwa nini, kivipi, mbona nifanye hivi. Maadamu mzazi wake amemamrisha jambo fulani, basi ni jukumu la kufanya bila kuuliza maswali yote. Ndipo hata maswahaba radhiyallahu anhum warḍa walikuwa kana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawamuulizi Bwana Mtume kwa nini tufanye hivi, kwa sababu gani, vipi, bali walikuwa wakimuuliza ya Rasulullah, ni hikma gani kinyume cha, ni hikma gani ambayo iko nyuma ya jambo kama hili. Kwa hivyo hapa tunapata mafunzo, mzazi wako akikuamrisha kitu, usiwe ni mtu ambaye kwamba utamuuliza kwa nini, kwa sababu gani, kivipi. La, wewe chukua lile amri, isipokuwa kama ni amri la asi, la kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ulifanye. Sasa yule kijana alipoambiwa achukue kikapu, akachukua kikapu na kwenda mtoni. Alipofika katika mto akateka maji, akakimbia. Akifika katika mlango maji yote yamemwagika, kwa sababu ni kikapu. Kikapu huwa cha shona na kuna nafasi nyingi kiasi cha kwamba kile kikapu hakiwezi kuzuia maji. Sasa akarudi akateka tena maji. Safari hii akakimbia, lakini amekimbia akafika karibu na babake, maji yote yakamwagika. Mpaka mara tatu ikawa jambo haliwezekani. Akamfuata babake na kumweleza hali. Babake akamwambia, angalia katika kikapu kilipokuwa mwanzo nimekupatia kilikuwa na makaa, kilikuwa ni cheusi sana, Lakini angalia sasa hizi kinang'ara. Nini? Yale maji yamesafisha kile kikapu. Japokuwa yale maji hukuyapata, lakini yale maji yamekuwa ni yenye kusafisha kile kikapu, kimekuwa chang'ara. Sasa Qur'ani ikiwa sisi hata kama hatujui maana yake, Qur'ani inasafisha mioyo yetu, ni yenye kutoa toa zile kutu zote katika mioyo yetu. Wakati mmoja nilipokuwa nikielezea kina Abu Jahal, kina nani walipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipokea wahi, wakiwa wakijificha wakaenda kusikia utamu wa Qur'ani. Siku ya kwanza wakatazama. Sasa siku ya pili wakaamua hakuna mtu atakuja, tumeamua tuende kumsikiza Muhammad. Muhammad ni mchawi. Yaani yale maneno yake ni maneno yenye kughuri. Hao ni watu wasio Waislamu wamuita Muhammad ni mchawi kwa sababu maneno yake ukiyasikia basi atakutoa katika ile hali yako, atakuingiza katika hali ya usawa. Sasa siku ya pili wakakaa wakasema sisi hatutokwenda. Imefika usiku, kila mtu ameshindwa kukaa, moyo wake ataka tena kusikia yale maneno ya Qur'ani. Sasa kila mmoja ameamua kutoka peke yake asionekane na mwenzake. Yule amejificha katika kile kipembe, yule mwingine amejificha katika kile, wanasikiza Qur'ani. Mara wamegongana, wameshtuka. Si jana tuliamua hakuna mtu atakayefanya nini atakuja, mbona leo tumefanya nini? Mbona leo tumekuja? Na katika tarehe walikuwa wakisikiza Qur'ani mpaka mate yakiwatoka. Yaani mtu unakaa kwa ladha na utamu wa Qur'ani, mtu unasikiza Qur'ani mpaka mate anafanya nini? Unazubaa mpaka mate na kutoka. Hii ni mifano katika wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba. Hawa ni kina nani? Kumbe si wanadamu peke yake, kumbe majini pia wanaathirika na nini? Na Qur'ani. Sisi kwa nini hatutambui thamani ya Qur'ani? Kwa nini imekuwa tukiwasha Qur'ani watu wanazungumza? Kwa nini imekuwa watu wana prefer kusikiza nyimbo kuliko kusikiza Qur'ani? Kwa sababu thamani yake katika mioyo yetu haijapata kuingia. Majini wanasema inna sami'na Qur'anan ajaba. Wamesikia Qur'ani nini? Qur'ani ni yenye ajabu, ni Qur'ani ni tamu, ni ladha mpaka imewateka. Wakati mmoja yule bwana alotumwa na kina Abu Jahal akaitwa, akaambiwa, bwana sisi tu, alikuwa akiitwa Utba, akaambiwa nenda kaambie Muhammad kama ataka mali, ataka ufalme, sisi tutafanya nini? Tutampatia ufalme. Ataka wanawake, tutamwambia aje achague katika wanawake watukufu na wazuri, tutampatia. Yataka mali, tutampatia mali. Yataka uongozi, yataka biashara, tutafanya nini? Tutampatia. Lakini achane na Uislamu. Sasa Utba amekwenda amefika kwa Muhammad, amemshambulia na kumshambulia na kumpatia maneno sio mazuri. Kisha alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Akazungumza akazungumza, na baada ya kuzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Qur'an. Akamsomea sura Fussilat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Bashiran wa nadhiran fa'a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsomea maneno haya akashtuka, akashangaa, akasema laqad sami'tu min Muhammadin wallahi kalaman, sema nimesikia maneno kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma sami'tu mithluhu qat, nimesikia maneno ambayo kwamba wallahi sijawahi sikia maisha yangu. Yani Qur'ani ilimuathiri kwa kusikia mara kwanza, Qur'ani ikamwathiri moyo wake, akaanza kuisifu akasema inna lahu la halawa wa inna alayhi la khalawa wa inna asfalahu la mughdib wa inna a'lahu la muthmir wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi fad'u wa sha'n fa in kana malikan famulkuhu mulkukum. Akafananisha Qur'ani na mti, akasema ni mti ambayo kwamba, akasema mwanzo ni maneno matamu, Maneno ambayo kwamba Waswahili husema yanatoa nyoka pangoni, maneno yenye ladha. Akasema na lau utakuwa ni mti ambaye kwamba mizizi yake imekita iko chini sana, na lau utakuwa matunda yake tutaangalia, asema wa inna a'lahu la muthmir, ni mti ambaye kwamba umenawiri, ni mti ambaye kwamba umejaa matunda, matunda yaliyo mazuri, na ni maneno ambayo kwamba hakuna maneno juu yake, yani hayo ndio maneno yaliyo juu kuliko maneno yote. Alafu akasema mwacheni afanye nini? Alete dawa yake. Fa in kana malikan famulkuhu mulkukum, basi ikiwa huyo ndo Mola wake, basi ni huyo Mola wake ndiyo Mola wetu. Kwa nini? Kwa kusikia Qur'ani. Sisi leo tuathirika na Qur'ani kweli? Hiyo kuifungua tu Qur'ani na kuisoma sisi ni shida wakati ambao sio Ramadhani. Lakini Ramadhani imetujia, lazima tujitahidi. Moja katika yale malengo ya Ramadhani tunasema ni kutubadilisha, ni kujenga tabia ambazo kwamba baada ya Ramadhani tutafanya nini? Tutakuwa ni wenye kuzitekeleza. Wakati mmoja kuna watu walimwalika Sheikh fulani aje afuturu Ramadhani. Na kuna watu mashallah ni watu ambao kwamba ni wakirimu, akija mgeni mtukufu basi watatoa sahani mpya, vikombe vipya, watatoa vitu vipya vipya. Sasa wakamtengezea vizuri, Sheikh akaja akala akaondoka. Katika kusafisha akakosa kijiko, kijiko hawakukipata. Sasa kila mtu adhania kijiko kimepotea, kimekwenda wapi? Na ni kitu kipi amekitoa katika kabati? Maana akimaliza kula kitaoshwa kiregeshwe ndani ya kabati. Sasa wakashangaa, Sheikh ameiba kijiko au kwa kuwa kilikuwa ni kipya sana mpaka Sheikh amekiiba. Wakasema Ramadhani ya pili tutafanya nini? Tutamwalika tena, alafu tutamuuliza kijiko chetu umekipeleka wapi? Ramadhani ya pili ikaja, wakamuuliza baada ya kula, wakamuuliza Sheikh, sisi Ramadhani iliyopita tulikosa kijiko, ulikipeleka wapi? Sheikh akamwambia, nilichukua kijiko nikaweka katikati ya ule mswahafu pale. Nilichukua kijiko nikaweka katika, kumbuka ni Ramadhani iliyopita. Anajibu Ramadhani baadaye, Ramadhani sasa iliyopita ndo aliweka, na Ramadhani iliyofuatia bado kijiko kiko wapi? Kiko katikati ya Qur'ani. Maana yake nini? Maana yake tunadharau Qur'ani, hatuipatii kipaumbele Qur'ani. Na ndugu zanguni, tuangalieni, tumeachana na desturi zetu za Kiislamu, tukashika desturi ambazo kwamba si za Kiislamu, na wanatoa mafunzo ya Kiislamu wakiyafundisha pale ambapo si kwa Uislamu, na tunashika huku, lakini tukifundishwa katika Uislamu hatuyashiki. Sisi tukiwa wadogo mtaanza kupewa storybooks kila aina, ili mupate kuwa fasaha katika kusoma na katika kuzungumza. Qur'ani vipi? Je, Qur'ani tunaitreat namna tunavyotreat ma storybook? Utaona mashallah mtu ana novel atembea nazo, sijui utafikiri ni nini. 24/7 ukimwona nikiyosoma nini nini. Lakini Qur'ani kwa nini tunaipuuza? Ndio maana Qur'ani ikisomwa haingii katika mioyo yetu, kwa sababu tumeipuuza, tumepatia vitu vingine kipaumbele. Kumalizia, tunaposoma Qur'ani ndugu zanguni, tuweni na utulivu, tuweni na unyenyekevu. Tusisome Qur'ani kama ni maneno ya gazeti, au tusome Qur'ani kama ni storybook tu. La, tusomeni Qur'ani kwa mazingatio. Na moja katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba wallahi, hali yoyote, shida yoyote uliyoko wewe, utakapofungua Qur'ani na ukaisoma shida solution ya ile tatizo lako utalipata liko ndani ya Qur'ani. Na hata kama huelewi Qur'ani, soma kwa tawadhu, soma kwa utulivu, soma kwa unyenyekevu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka utamu wa Qur'ani katika moyo wako. Sio mtu, kuna wengine wakianza kusoma bismillahir rahmanir rahim, dakika mbili ashamaliza, hautapata utulivu katika moyo wako. Someni Qur'ani, tuangalieni wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba ambaye kwamba usiku alikuwa akisoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana, mara akasikia kipando chake ameanza kupiga kelele, kipando chake kinakimbia huku na huku, kiwa katika zahma, akashtuka, akatoka, akiangalia haoni kitu. Akirudi ndani akisoma Qur'ani, anasikia tena kelele huko nje, akaogopa, akafunga mswahafu akalala. Alipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hao walikuwa ni malaika wameshuka, walikuwa wakisikiza Qur'ani yako, utamu wa Qur'ani yako walikuwa wakisikiza. Na lao usingesimama kusoma Qur'ani, basi malaika wangepambukiwa asubuhi wakisikiza Qur'ani yako. Sasa hebu tuangalie ndugu zangu, Qur'ani lazima Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sio miongoni mwetu mtu ambaye kwamba hasomi Qur'ani kwa sauti nzuri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Atuepushe na adhabu ya kaburi, atufufue tuwe ni watu ambao kwamba tutafufuliwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuingize peponi bila hisabu. Sasa tutakuwa wakati ambao kwamba tutakuwa tumekaa peponi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja, atakaa mbele yetu. Huyu ni mtu ambaye kwamba alikuwa na sauti yake ni mzuri mara 100 zaidi ya Nabii Daud alayhi salam. Nabii Daud ni yule ambaye kwamba alikuwa akisoma Zabur, ndege huja akatua katika kichwa chake, akasikiza utamu wa Zabur, akasimama na mguu mmoja mpaka akafa juu ya kichwa chake. Kwa nini? Kwa sauti nzuri. Yaani hivi vitu tunavyoona katika movie, Nabii Daud alikuwa ni real, akikaa pale akaanza kusoma Zaburi, basi ndege wote huwa walikuwa wakitua, wengine wakijisahau wakianguka kabisa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti yake ni mzuri mara 100 kuliko nani? Kuliko Nabii Daud alayhi salam. Atakuwa amekaa mbele yetu janna, anaanza kusoma Qur'an. Allahu akbar. Je, itakuwa ni hali gani ndugu zangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa mbele yako, anatusomea Qur'ani tukufu na sauti iliyokuwa mara 100 mzuri kuliko sauti ya Nabii Daud alayhi salam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Itakuwa ni furaha kiasi gani? Alafu baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe tusome Qur'ani suratul Rahman. Allahu akbar. Itakuwa ni raha kiasi gani? Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni na tawadhu katika kusoma Qur'ani. Ibadallah, usikum nafsi bitaqwallah wa ta'atihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: خياركم من تعلم القرآن وعلمه. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإن الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب، فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا إليه وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بالمؤمنين من عباده جنة وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر المبعوث إلى كافة الأسود والأحمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغرر، خصوصا منهم على صاحبه وأنيسه في الغار الموصوف في الكرم والإيثار، السابق إلى شرف التصديق وموازي الرسول في حالتي السعة والضيق، أهل الخلافة ومستحقها بالتحقيق، إمام البرة وشيخ البركة أبي بكر الصديق، وعلى من سبقت الدعوة بإسلامه وأمر بإظهار الدين بعد انكتامه، ووافق القرآن الكريم رأيه في كثير من أحكامه، القانت الأواب الناطق بالحق والصواب، أمير المؤمنين سيدنا الإمام عمر بن الخطاب، وعلى محي الليالي بتلاوة القرآن والمواظب على عبادة الرحمن، الناصح في الله في السر والإعلان، شيخ الإسلام سيدنا الإمام ذي النورين عثمان بن عفان، وعلى من نزهت عن السجود للأصنام وأول من زان به قد أهل الإسلام وأخي الإسلام، أخي نبيك وابن عمي ووصي وباب مدينة علمه، صاحب المناقب ومظهر العجائب، الإمام المرتضى قاتل الأبطال سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى النيرين علمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى عمي نبيك حمزة والعباس، وعلى أزواجه الطاهرات المبرآت من الأدناس، وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، يا ذا القوة المتين، يا ذا القوة المتين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، يا ذا القوة المتين. اللهم اصلح ما وليته أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. السلام.
Allahu akbar.